Tanzania Film Festival Award 2021.
Tunawakaribisha sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya na tunathamini kazi ambayo mnaifanya na tunaithamini sana. Kwanza ina faida kubwa kwa serikali, lakini pia tunajua kwamba ni ajira, ni sekta muhimu sana, na filamu tunajua filamu ni biashara. Kwa hiyo niombe nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya ambaye anamwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Juma Homera, ambaye yuko njiani anakimbia, yani ameshindwa tu, angekuwa anaweza kupaa, angeweza kupaa akakimbia akaja kuwapokea hapa, lakini ndio hivyo, spidi huwa zina limiti, lazima aheshimu. Naomba nikukaribishe mkuu wa wilaya ili uweze kuongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Karibu sana.
Wasanii wa filamu oye! Asante sana katibu tawala wa mkoa wetu. Kama ambavyo ametangulia kusema, ninazungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye atakuwa nanyi muda sio mrefu, lakini nitumie fursa hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa kuwakaribisha rasmi mkoa wa Mbeya, mkoa ambao kwa sasa upo chini ya Comrade Juma Zuberi Homera, mkoa ulio salama wenye vivutio kadhaa vya utalii, mkoa ambao tunategemea mtaenjoy kuwepo ndani ya mkoa huu ambao kimsingi mtaona ndani ya siku 3-4 mtakazo kuwepo. Kwa nini wizara, kwa nini mkuu wa mkoa wa Mbeya amewaambia mje Mbeya? Tunawapa pole sana kwa safari ndefu, lakini tuna imani uchovu wenu utakwisha muda sio mrefu. Karibuni sana Mbeya. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa nasema karibuni sana. Lakini kwa namna ya kipekee tunayo taarifa na tuna ratiba yenu ambayo itawafanya mzunguke kuangalia vivutio vya utalii. Nitangulie tu kuwaomba sana ninyi kama wasanii, tunawategemea mutangaze vivutio vyetu katika mkoa, lakini pia tunawategemea sana sana sana. Kuanzia mtakapoona mkoa wetu mtakuwa sasa mabalozi wa mkoa wa Mbeya katika sekta zote. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kuja Mbeya ambako mtaenjoy. Lakini kwa namna ya kipekee kama mnavyofahamu, mnachokifanya leo mnaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye mwenyewe amekuwa mfano kwa kufanya ile Royal Tour kwa ajili ya kukagua na kuangalia na kuvutia vivutio mbalimbali vya utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo leo nyinyi mnakuja Mbeya, mnapokuja Mbeya mnaunga mkono juhudi zake. Na Mheshimiwa Rais amekuwa mdau mkubwa sana kwenye sekta ya utalii, lakini pia ni mdau kwenye sekta ya sanaa pamoja na sekta yetu ya filamu au tasnia ya filamu. Kwa hiyo tuna imani juhudi zenu anazifuatilia na anaunga mkono sana.
Mimi nafurahi sana kufika Mbeya. Nashukuru sana. Walitutisha kuna baridi, hakuna baridi. Nimeenjoy kwa kweli, nimeenjoy safari kuliko kitu chochote. Na imani tunashinda.
Mungu, tumefika Mbeya salama. Usafiri wa treni tumeenjoy sana kwa kweli. Tunasema asante sana na tunatoa pongezi kwa rais wetu wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuboroshea usafiri wetu wa treni ya Mbeya kwa Dar. Hivyo hatuna budi kusema asante.
Kiukweli pia pamoja na kumshukuru mheshimiwa, tushukuru pia viongozi wetu Elia Mjata pamoja na bodi yake nzima ya filamu kwa kuweza kuunganisha jambo hili mpaka tumefika mahali hapa. Tuseme asante sana. Kikweli ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na hatujawahi kutegemea kwamba tunaweza kuja kufanyia tuzo Mbeya. Kikweli tumefurahi sana na tuseme asante sana. Tuko pamoja.
Mimi naitwa Ayubu Kondo Bombwe, ndio jina nilopewa na wazazi wangu, na East Africa, Tanzania na Afrika kwa ujumla wananifahamu kama Black Jesus. Kwa hiyo hilo ndio jina ambalo wananipa na natokea jambo na vijambo. Haya ni mapinduzi makubwa katika tasnia yetu, hasa sisi makomedian, sababu mimi tangu huu mwaka wa 15 sio nafanya comedy, hajawahi kutokea tukio kama hili. Tuzo zikitolewaga unakuta wanaoheshimishwa ni wanaofanya filamu za hizi series, feature film na nini na nini au tamthilia, lakini sio comedian. Hii ni kwa mara ya kwanza hata comedian na sisi tunawekwa, tunachukuliwa kama wanavyochukuliwa wasanii wengine. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana, ni mafanikio makubwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani kubwa tuzo hizi huko zinakwenda kufanyika kwa halali, na mchakato mzima ulipotoka huko ulikuwa ni halali tupo, sababu Filamu karibuni 600 na zilikwenda zikachujwa kwa 120 mpaka zikabaki comedy 5 tu na tamthilia 5 na filamu feature film 5 na short film 5. Maana kuna watu ambao walikuwa wanatumia akili wamefanya kazi yao kwa ufasaha. Comedy sasa, vijana ambao wanafanya comedy wanaochipukia na ambao wanawaza kufanya, waiangalie picha jinsi kitu kinavyo switch sasa. Ukiangalia, ukitizama vizuri katika comedian walioingia kwenye hizi tuzo za sasa hivi, yani labda Jote yenyewe na tamthilia ambayo wanafanya simuoni kuvaa vaa ile manguo ya ovyo ovyo, sio kama mwanamke kama nini, ni watu ambao wapo, yani unakuta yupo Hassan Kazoa, ipo Jambo na Vijambo, hamna hata mtu mmoja ambaye anavaa mule kama mwanamke kujichetua chetua. Watu wanafanya maisha ambayo analeta watu vichekesho. Lakini hata ukiangalia Pasua Kichwa, ukiangalia ile mchuzi Sauni ya Makimbo, yani ni zote ni comedy ambazo unaona kabisa wanaocheza yani ni comedy ambazo unaona kabisa wanaocheza, wanaoshuti mazingira ni watu ambao wametumia akili. So ile tu mtu akija pale henye katoa ulimi, sio kapeka macho hiki, kaeka uso hivi, ni comedy. Yani sasa tunahama kwenye hizo comedy hizo. Kwa hiyo hata hizi tuzo ukizitizama unakuta wale makomediani pendwa wengi wa Tanzania ambao watu wanawajua unakuta hawamo kwenye hizi tuzo. Sio kwa sababu hawajui kuchekesha, ila vitu walivyovicheza, filamu ambazo zimewafanya wao waonekane wanachekesha, zilivyopimwa hajaonekana akili kama ilitumika. Kwa hiyo manake hii ni somo ama ni fundisho kwa watu wengine. Labda mwakani naamini tutapata comedy nyingi, wakina Mkojani, wakina Tin White, wakina Ringo, wakina nani, wapo wengi, siwezi kuwataja wote. Waangalie sasa filamu zao wanazozifanya sasa hivi ziongezwe kidogo, yani iwekwe kidogo akili kidogo iwepo, ili kuleta comedy ambayo hata jaji ambaye amesoma akiangalia aseme kweli hapa naona comedy na naona filamu. Hata kama atapelekwa Marekani, kwa sababu jaji wa Tanzania naye atajajiwa na jaji wa Marekani. Hivyo jaji huyu kachagua hata comedy ile ndio comedy kweli, mbona unaona takataka? Kwa hiyo hawataki wao majaji yao. Kwa hiyo mimi naamini tu hii inatuswitch, inatuhamisha kwenye engo, inatupeleka kwenye engo nzuri na engo kubwa kabisa.
Okay. Kwa majina halisi naitwa Hassan Saidi Kazoa, Bamdo Kazoa. Wengi wao wanaita Chauroho. Kwa hiyo Kazoa Chauroho ni jina langu mwenyewe, lakini limehamia mpaka kwenye kazi sasa. Ya, kiukweli hizi tuzo tumezipokea kwa mikono miwili, na ukiangalia kwa upande wetu kama upande wa comedy, inatupa chachu fulani hivi ya kuweza kufanikiwa ama kutengeneza vitu vizuri na vitu vipya ili mradi uweze kufikia hizi, yani malengo. Kwa mimi nadhani hizi tuzo kuna watu ambao wengi sana wameongea kwa nini mtu fulani hayupo, kwa nini mtu fulani hayupo kwenye hizi tuzo, ipo Kazoa, ipo nani. Mimi nadhani hata mimi nisingekuwepo pia, wala nisinge doubt wala nisingekasirika, kwa sababu pia kuna kazi zimeangaliwa na majaji waliangalia kazi huko. Umeona? Wakaona kwamba huyu anafaa kukaa kitengo hiki na huyu anafaa kitengo hiki. Na tulipewa mrejesho kwamba kuna watu wengine wamepeleka kazi zao ambazo hazikuwa na ucheshi, yani maana yake wametegemea hizi ndio kazi ambazo nzuri, lakini kule hazikuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo nadhani kuna kitu cha kujifunza hata sisi tuliokuwepo mpaka sasa hivi, kwamba mwakani inabidi tutengeneze kitu kizuri ili mradi hata katika categories asiwe mtu yeyote zaidi uwe peke yako. Kwa hiyo tuzo kugeka kabla kwenda huko. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru bodi ya filamu ya kwa kuandaa hiki kitu, na naweza nikasema kwamba huu ni wito kwetu sisi wasanii wa Tanzania, haswa kwenye upande wa comedy. Hii kitu sio kidogo, naomba tufanye kazi nzuri na matokeo yatakayopatikana huko si ya kumlaumu mtu yote. Hata mimi nikikosa basi ujue kuna nimezidiwa sehemu fulani, kuna majaji wameangalia vitu fulani na vitu fulani, japo pia kuna wananchi wamepiga kura na tumeomba sana watu wapige kura, lakini mwisho wa siku majaji pia wana kitu chao cha kuangalia, asilimia 40 kwa 60. Kwa hiyo sisi naweza nikashukuru tu serikali yetu kwa kuandaa hizi tuzo, na waendelee na hizi tuzo, naomba zisifikie hapa, ziende mbali zaidi. Umeona eh? Yaani katika matamasha ambayo ukisikia makubwa ya festival, basi Tanzania pia nayo hii tamasha isivunjike, isiwe kama matamasha mengine. Yep. Kwa majina halisi naitwa Hassan Saidi Kazoa, Bamdo Kazoa. Wengi wao wanaita Chauroho. Kwa hiyo Kazoa Chauroho ni jina langu mwenyewe, lakini limehamia mpaka kwenye kazi sasa. Ya, kiukweli hizi tuzo tumezipokea kwa mikono miwili, na ukiangalia kwa upande wetu kama upande wa comedy, inatupa chachu fulani hivi ya kuweza kufanikiwa ama kutengeneza vitu vizuri na vitu vipya ili mradi uweze kufikia hizi, yani malengo. Kwa mimi nadhani hizi tuzo kuna watu ambao wengi sana wameongea kwa nini mtu fulani hayupo, kwa nini mtu fulani hayupo kwenye hizi tuzo, ipo Kazoa, ipo nani. Mimi nadhani hata mimi nisingekuwepo pia, wala nisinge doubt wala nisingekasirika, kwa sababu pia kuna kazi zimeangaliwa na majaji waliangalia kazi huko. Umeona? Wakaona kwamba huyu anafaa kukaa kitengo hiki na huyu anafaa kitengo hiki. Na tulipewa mrejesho kwamba kuna watu wengine wamepeleka kazi zao ambazo hazikuwa na ucheshi, yani maana yake Wametegemea hizi ndio kazi ambazo nzuri, lakini kule zilikuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo nadhani kuna kitu cha kujifunza hata sisi tuliokuwepo mpaka sasa hivi kwamba mwakani inabidi tutengeneze kitu kizuri ili mradi hata katika categories asiwe mtu yeyote zaidi uwe peke yako kwa tuzo kugeka kabla kwenda huko. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru bodi ya filamu ya kwa kuandaa hiki kitu, na naweza kusema kwamba huu ni wito kwetu sisi wasanii wa Tanzania haswa kwenye upande wa comedy. Hii kitu sio kidogo, naomba tufanye kazi nzuri na matokeo yatakayopatikana huko si ya kumlaumu mtu yote. Hata mimi nikikosa basi jua kuna nimezidiwa sehemu fulani, kuna majaji wameangalia vitu fulani na vitu fulani. Japo pia kuna wananchi wamepiga kura na tumeomba sana watu wapige kura, lakini mwisho wa siku majaji pia wana kitu chao cha kuangalia, asilimia 40 kwa 60. Kwa hiyo si naweza nikashukuru tu serikali yetu kwa kuandaa hizi tuzo na waendelee na hizi tuzo. Naomba zisifikie hapa, ziende mbali zaidi. Umeona eh? Yaani katika matamasha ambayo ukisikia makubwa ya festival, basi Tanzania pia nayo ili tamasha lisivunjike, isiwe kama matamasha mengine. Yep.
Tanzania Film Festival Award 2021.